Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Bwana bondia Hassan Mwakinyo ameonekana ni kuwa kioo cha jamii hasasa katika mchezo wa masumbwi, na watu wamefika mbali zaidi, wamempa cheo hicho cha kusema kwamba ni mtu makini ambaye anakuza tasnia ya mchezo wa masumbwi hasasa katika sekta ya michezo, lakini pia amepaswa kuwasaidia hata wasanii kwa namna ambavyo amekuwa na misimamo mbalimbali. Ngoja nisome kile ambacho watu wanakizungumza, afu baadaye nitakuja kukupa sababu kwa nini Hassan Mwakinyo ameonekana ni kuwa bondia ambaye ana malengo makubwa na vision kubwa sasa katika mchezo wa masumbwi, na watu wanasema kwamba huyu Hassan Mwakinyo ataifikisha mbali sana boxing ya Tanzania. Uko sahihi kabisa, hata wasanii wangejielewa kama wewe ulivyo, leo hii tungekuwa na matajiri wengi Tanzania. Pia na sanaa ingeheshimika na ingeheshimiwa nje na ndani ya taifa la Tanzania, lakini walikubali kutumiwa kama daraja. Leo hii wanateseka, kulialia na kutia huruma. Keep it Mister. Akawa ameweza kuandika ujumbe wake kama huu, lakini pia akajitokeza mwingine akasema, the meaning of professional boxing, kitu cha kwanza unatakiwa kujielewa. Hakuna bondia kama wewe. Ipo siku mabondia wa bongo watapita kwenye barabara ambazo unazichonga wewe muda huu. Sawa, haya maua yote ambayo amepewa Hassan Mwakinyo ni baada ya kutoa taarifa kuhusiana na mapromota ambao wanampigia simu wakitaka aweze kusaini kandarasi ya kucheza na Twaha Kasim Kiduku kwa dau dogo sana. Kwa hiyo alivyoona simu zinazidi na pesa ambayo inaonekana anayohitaji ni ndogo, ilibidi arudi kwenye ukurasa wake wa Instagram aweze kutupa taarifa kamili kuhusiana na kinachoendelea, huku akiwapa onyo mapromota wadogo ambao wanataka kujitutumua kuanzisha hili pambano. Hassan Mwakinyo aliandika ujumbe, alisema kwamba mapromota wadogo kwangu nyie ni muhimu na mna maana kubwa sana kwangu, lakini kwenye hili waacheni kupiga simu kwangu na kumsumbua meneja wangu. Najua mna shauku na matumaini tu ya kibinadamu, lakini ukweli kati yenu hakuna mwenye uwezo wa kuandaa hili pambano. Kwa upande wangu, it's a lot of money. Ni pambano pesa linalo uwezo wa kubadilisha maisha ya promota, kupata hela ambazo hakuzitarajia kwa karne ya maisha yake yote. That's why also I need to fight. Binafsi sitaki kuwa daraja la kumfikisha mtu kwenye hela. Ikiwa sina hela, naifahamu thamani yangu na najua biashara ya ngumi ilivyo. It is real business na sio majaribio ya utajiri. Ikikosekana namna kabisa, upo uwezekano mkubwa pia nikaliandaa mwenyewe kupitia promotion yangu ya Mwakinyo Pros, na bado tutapata TV ya kuonyesha. Understood. Akawa ameweka na emoji ya kuonesha sikio kwamba je, umesikia? Kwa hiyo sasa baada ya kuandika ujumbe huu ndiko ambako watu wameweza kuzungumza kwamba Hassan Mwakinyo anajielewa na huenda anataka kusimamia misimamo yake ili baadaye mchezo wa masumbwi uweze kuwa na thamani kubwa sana. Endapo anatokea promota, basi anaandaa pambano ambalo litawafanya mabondia wanufaike, watu waupende mchezo wa masumbwi, lakini pia hata anayeandaa aweze kupata faida kubwa, tofauti na vile ambavyo watu wengi sana kwenye haya mapambano wanaamini mabondia hawapati pesa ya kutosha. Nikisoma baadhi ya comment pia nikiendeleza kwa kile ambacho watu walikizungumza, alijitokeza Ramek akasema kwamba nakuelewa sana, ni mjinga peke yake hawezi kukuelewa. Kipindi Diamond anapanda kimziki alisema bila milioni 10 usimuite kwenye show za ndani na milioni 100 nje ya nchi. Unajua ni kwa nini? Sababu alijua thamani yake, hakutaka kuwa daraja kwa wengine wapige hela kupitia yeye. Komaa kaka, utengeneze maisha, cause thamani yako ni kubwa sana. Hiki ambacho nakifanya leo naamini kitakuja kuwa na manufaa siku za mbele. Watu wanakuchukia, watu wanaona kama wanachokifanya hakina maana, lakini naamini matunda hivi vitu watakuja kuviona. Baba T akasema hapo ndipo unapogombana na Watanzania kwa misimamo yako ya kina Diamond, ila mimi nakukubali na nakuelewa kile ambacho unakisema. Wekeni pesa, Mwakinyo hamsindikizi mtu kwenye utajiri. Kasema toa pesa upate pesa. Sioni bondia wa kumhangaisha Hassan Mwakinyo hapa Tanzania, labda kama watasubiri hadi pale kiwango chake kitakaposhuka. Wala sioni sababu ya hili pambano, nadhani kila mtu apambane upande wake tu.
Kama kweli unataka kumuona Hassan Mwakinyo akicheza na Twaha Kasim Kiduku, wekeni pesa ili mambo yaweze kuwa mazuri. Kwa hiyo mambo yako hivyo. Uwezekano wa kuwepo pambano la Twaha Kasim Kiduku dhidi ya Hassan Mwakinyo kwa upande wa mabondia, wao walikubali kucheza, lakini sasa ukawa upande unaosubiriwa hapa ni upande wa mapromota. Promota waweze kuweka mzigo ili watu hawa waweze kutana ulingoni, lakini mpaka hivi sasa inaonyesha wazi kwamba uwezekano wa pambano hili hakuna. Ujumbe wa Hassan Mwakinyo uliweka wazi kwamba mapromota wadogo ni kweli muhimu, lakini haoni kama kuna promota yoyote ataweza kuandaa hili pambano na Hassan Mwakinyo akapata nafasi ya kupanda ulingoni dhidi ya Twaha Kasim Kiduku. Yeye anaamini kwamba pambano lake dhidi ya Twaha Kasim Kiduku ni pambano kubwa ambalo litampa utajiri promota yule ambaye anaandaa. Kwa hiyo hata wao pia wanatamani kupata pesa nzuri na hayuko tayari kumsindikiza mtu kwenye kupata utajiri. Mapromota kama wamependa, wana interest nalo, yeye yuko tayari kucheza na Hassan Mwakinyo. Lakini pia kwa upande wa Twaha Kasim Kiduku, naye alikiri ya kusema kwamba hayuko radhi kucheza na Hassan Mwakinyo, waweze tu kusaini ili mambo yaweze kuwa mukide esh predede, yani mambo yaweze kuwa shwari. Je, uwezekano wa pambano hili kwa upande wako unadhani lipo au halipo? Lakini pia Hassan Mwakinyo analitaka hili pambano, ameweka wazi kwamba ikishindikana kabisa yeye yuko tayari kuliandaa hili pambano chini ya kampuni yake ya Mwakinyo Pros, na ameahidi kwamba hata TV ya kuonyesha hili pambano wataipata. Je, kwa upande wako ulikuwa una maoni gani kwa hiki ambacho amekizungumza Hassan Mwakinyo? Watu wengi pia wanampongeza kusema kwamba anatengeneza misingi mizuri ili baadaye mchezo wa masumbwi uweze kuwa na thamani kubwa ndani ya taifa la Tanzania. Na kwa hiki ambacho amekizungumza Hassan Mwakinyo, tumeona pia Jemedari Said, moja kati ya wachambuzi wa michezo katika taifa la Tanzania, amemsifia Hassan Mwakinyo kwa hiki ambacho amekiandika kuhusiana na mapromota ambao wanapiga simu ili waweze kuandaa pambano hili. Jemedari Said kupitia hiki ambacho amekiposti Hassan Mwakinyo alikuja pia naye akacomment akasema kwamba well said champion. Manake sasa amekubali hiki ambacho amekizungumza hapo Hassan Mwakinyo. Je, kwa upande wako ulikuwa una maoni gani kwa hiki ambacho amekisimamia Hassan Mwakinyo na haya mawazo ya wenzetu kusema kwamba Hassan Mwakinyo anakuza mchezo wa masumbwi ndani ya taifa la Tanzania? Tukutane hapo kwenye comment. Hii ni Mbunji Media, karibu kushare, kulike na comment, lakini kubwa zaidi usisahau kusubscribe.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.